Tangu usiku wa jana kulikuwa na stori nyingi ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba mrembo Amber Lulu tayari amekwisha kujifungua. Maneno yamekuwa mengi lakini hakukuwa na uthibitisho, ila baadhi ya watu wake wa karibu walikuwa wanaposti picha zake na kuandika kwamba hongera kwa kujifungua salama na nini. So stories zikawa nyingi, lakini muda wote tukawa tunaangalia kwa Amber Lulu labda atatuambia chochote kuhusiana na swala hilo, lakini leo ameposti picha ambayo huenda watu wakawa wanathibitisha kwamba mrembo huyo tayari amejifungua. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile lakini pia niko na Lifeline Technology. So kama sasa hivi utapita kwenye Instagram account ya Amber Lulu, wewe nenda pale kwenye Insta story yake, kwa sababu alichokiposti ni picha ya mtoto mdogo, I mean mkono, picha mkono wa mtoto akiwa mamake akiwa ameushikilia ule mkono. Yani kuna mkono wa mama ambao umeshikilia mkono wa mtoto mdogo. Sasa hatujajua moja kwa moja kama ni Amber Lulu mwenyewe na mtoto wake au ni mtu mwingine, ni picha ya mtu mwingine tu kaposti tu pale ili watu waendelee kuongea. Lakini kiukweli siku za Amber Lulu zilikuwa zimeisha. Naweza nikasema zimeisha kwa sababu anytime anaweza akajifungua. Kama hajajifungua katika story hizi ambazo watu wanapiga piga, basi anytime soon anaweza akaingia leba alafu akatuletea zawadi ya mtoto. Kumbuka siku chache zilizopita Amber Lulu aliweka wazi kuwa baba wa mtoto huyo au muhusika wa ujauzito wake ni msanii kutoka kundi la Micharazo, namzungumzia Amber Boshan kwenye Motion. So kama ni kweli, hongera kwa Amber Lulu pamoja na mzazi mwenzake Amber Boshan kwenye Motion. Lakini unakumbuka stories zilikuwa ni nyingi kwamba muhusika wa ujauzito wake alikuwa ni P-Funk. Maneno yakazungumzwa mengi sana, watu wakareview interview ambayo P-Funk aliwahi kuifanya na akasema kabisa, mimi siwezi kutoka na Amber Lulu. Hivi watu wakoje? Hawajielewi. Mimi naweza kutoka na Amber Lulu kweli? Haiko sawa bana. Na Amber Lulu mwenyewe akaja kuweka sawa kwamba P-Funk hahusiki chochote kwenye ujauzito wake, na hata kwenye sherehe yake ya kuweka wazi kwamba ni mjamzito aliweka wazi kwamba P-Funk hahusiki chochote. So kama ni kweli, hongera kwa Amber Lulu pamoja na Amber Boshan kwenye Motion. Lakini ndio hivyo, wameposti picha bila kuweka chochote kwamba ni mtoto wake au ni nini. Lakini hata stories zilizokuwepo hawakusema jinsia ya mtoto. So mimi na wewe tuendelee kusubiri bana. Pita Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tu follow kule, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube Rick Media. God bless you. Uwe na wakati mzuri.